Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Kama tulivyowatangazia, mji wetu umepata baraka ya kutembelewa na wageni ndugu zetu kutoka Mombasa, Kenya. Wamekuja kututembelea ndugu zao Waislamu wa mji wa Iringa kidawa kwa ajili ya kuweza kukumbushana, kuelimishana, kuelekezana kuhusiana na masala mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Na binafsi ningependa kumshukuru sana Sheikh Muhammad Bahero ambaye ndio kiongozi wa msafara na ndio mhadhiri wetu kwa siku ya leo kwa kupanga yeye mwenyewe kuja Iringa, kwa sababu Iringa iko mbali na imekuwa haitembelewi sana na mashehe na madaia. Madaia wengi wanaishia Dar es Salaam, Tanga, lakini kufika katika mikoa ya huku nyanda za juu kusini, kusema kweli ni madaia wachache. Kwa hiyo Sheikh Muhammad, Allah akulipe kila la khairi, kuweza kutoka Mombasa ukaja mpaka Dar es Salaam ukaunganisha mpaka Iringa ni safari ndefu kidogo, na nafahamu kwamba mtakuwa mmechoka sana, lakini safari hii iwe ni ufunguzi wa kheri wa mashehe wengine kutoka Mombasa waje kututembelea inshallah katika mikoa hii, hasa hapa Iringa. Tunawakaribisha sana na tutawapokea vizuri, na Waislamu wapo na wanajitambua alhamdulillah. Kwa hiyo kupitia kwako tunatoa wito kwa mashehe wote waje watembelee mji wetu wa Iringa kwa kutoa dawa, na alhamdulillah Uislamu uko mbele Iringa kama ambavyo mmetembelea mmeona. Kwa hiyo ni fursa ya kuja kutoa mchango wenu katika kusukuma mbele Uislamu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe wewe na timu yako wote. Kila hatua ambayo imewafikisha hapa iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja, lakini vile kila hatua vile vile iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yenu. Lakini vile vile nirudie tena kuwashukuru akina mama kwa mwitikio huu. Tuko katika masiku matakatifu ya mwezi wa Rajab, karibu kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ni maandalizi kusema kweli ya kutujenga katika imani ili tuwe na maandalizi mazuri ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa umri na pumzi na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Bila kuendelea sana na kupoteza muda, nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh Muhammad Bahero kwa ile mada ambayo ametuandalia, lakini vile vile nitamuomba radhi na nitaomba radhi kwa sababu sitaendelea kukaa hapa, afya yangu sio nzuri sana. Nitamkaribisha tu alafu nitamwacha aendelee inshallah. Nadhani hapa yuko nyumbani na hakuna tatizo lolote. Karibu sana Sheikh uweze kuzungumza na akina mama wa Kiislamu wa mji wa Iringa. Karibu sana.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Kwanza nawapeni pongezi kwa ushirikiano wenu mnaoshirikiana katika khairi, na natumai kabla alasiri kulikuwa na shughuli inaendelea hapa, na hatuna shaka ya kuwa ilikuwa ni shughuli ya khairi kwa wale waliohifadhi hadithi. Allah watakabalie hayo mlioyafanya na walipe mazuri kwa mazuri zaidi, na mapungufu tuliokuwa nao kama binadamu tunamuomba kama vile ametustiri bila kumuomba stara, atusamehe baada ya kumuomba msamaha wake. Kuna mambo sita muhimu lazima kila mwanamke, kila dada, kila binti na kila mama ayafahamu.
Kwa sababu saa hii tuko katika ulimwengu ambao kwamba maadui zetu wanatupiga vita kwa kila njia, na afadhali mtu akupige vita kwa silaha akumalize kuliko akuache hai, lakini wewe unamtii kana kwamba ni maiti. Na hii ndo hali ambayo kwamba tunaishi nayo saa hizi. Sisi hatulazimishi kufanya machafu na maovu, lakini tumepigwa vita kisaikolojia hadi yale machafu yanayofanywa na watu sisi tunaona ni maendeleo tukiwaiga, na sisi tunaona ya kuwa hatutakuwa ni watu waerevu iwapo hatutawaiga. Maadui zetu walipofikiria kumfanya Muislamu abadilishe dini yake, walifahamu ya kuwa hiyo ni bidii ya kuchora ndani ya maji, na hakuna siku mchoro huo utaonekana. Na wakafahamu ya kuwa ni ngumu sana kumfanya Muislamu awache dini yake, lakini wao hawachoki kila siku kutupangia vitimbi, kama vile alivyosema Allah katika Qur'an, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, na hawatoacha kamwe wanawapigeni vita mpaka wawatoeni katika dini yenu iwapo wataweza. Na walipoona hawawezi mfanya Muislamu awache dini yake, wakaonelea fikra mzuri zaidi ni kumwacha Muislamu abakie na Uislamu wake, lakini ibakie ni Uislamu jina. Ndo leo mara nyingi utapata mtu akiambiwa athibitishe Uislamu wake, atathibitisha kwa njia kana kwamba Uislamu ni kabila, au kwa njia kana kwamba Uislamu ni mirathi. Akiulizwa wewe ni Muislamu, atasema ndiyo, babangu na mamangu ni Waislamu. Kwa hiyo waweza dhania Uislamu ni kabila linalochukuliwa kutoka kwa baba au ni mirathi inayorithiwa kutoka kwa wazazi. Na wengine Uislamu wao unathibitika kwa majina yao peke yake. Lakini Uislamu wa kweli ni ule unathibitika kwa matendo na mafungamano baina ya mja na Mola wake. Kwa sababu uasilia wa Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Allah na kukubali kuwa yeye ni mtumwa wa Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndipo wengi wanaodai kwamba binadamu yuko na uhuru wake wamesahau kwamba asli ya viumbe vyote ni slaves na ni watumwa wa Allah tabaraka wa taala. Hauna uhuru wa kufanya chochote unachotaka, wala hauna uhuru wa kuacha chochote usichokitaka, bali unatakiwa ufanye yale anayotaka Mola wako na uyaepuke yale aliyoyakanya Mola wako. Sasa ni muhimu sana enyi madada zetu mujue haya mambo sita, na tumuombe Allah atutilie taufik muweze kuyafanyia kazi na kuyaelewa, kuyafahamu zaidi. Kitu cha kwanza ambao kwamba inawajibika kwa mwanamke Muislamu ajue, alaiki an ta'lami ilma al-yaqini anna ahsana al-ahkami wa aqwamaha wa akmalaha wa ajmalaha ahkamu rabbil alamin. Kwanza ni lazima ujue kwa yakini zaidi kwamba hukumu bora iliyokuwa na msingi mzuri na mwelekeo mzuri na iliyokamilika na inayopendeza ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala ndo amemuumba mwanadamu, na yeye ndo yuwafahamu zaidi mwanadamu huyu ni kitu gani kinamfaa na ni kitu gani hakimfai.
na kitu hichi kinamfaa wakati gani na kitu kile hakimfai wakati upi. Ndo ukaona Mola wetu ni yule yule mmoja na dini ya Kiislamu ndo ile ile, lakini sheria zimetofautiana kulingana na wakati na sehemu. Utapata wakati wa Musa alayhi salatu wassalam ilikuwa sheria ya mtu aliyokosea apate kutubia na tauba yake ikubaliwe ni lazima ajiue. Lakini wakati wetu unatubia na ukijiua uko na hatia. Na hapa napenda kukumbusha kadhia moja. Kuna mama mmoja aliwahi nitumia ujumbe kwamba yeye yuko na watoto wake na mmoja katika watoto wake ni mlemavu sana. Hali ya maisha imemsonga zaidi mpaka yuaona hana raha kuendelea kuishi. Mwisho akaniambia, ustadh, mimi naona itafikia wakati itabidi nijiue mwenyewe. Swali pekee nililomuuliza mimi, nimemuuliza, je, ukijiua wewe itakuwa umejisaidia vipi na hawa watoto wako ambao kwamba wewe umeondoka umewasaidia vipi? Je, suluhisho lishapatikana baada wewe kujiua? Haya yote nimeyaeleza kufahamisha kwamba katika sheria yetu hakuna sababu yoyote ya kumfanya mtu ajiue, na sheria zimetofautiana. Ingawaje sheria wa Nabii Allah Musa ilikuwa mtu kutubia kwake inatimia tauba yake kwa kujiua mwenyewe. Ndo Allah akasema katika Suratul Baqara, Musa anawaambia watu wake, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum, tubieni kwa yule aliyewaumba nyinyi, na njia pekee ya kutubia ziueni nafsi zenu. Lakini umma huu ambao kwamba ni umma wa mwisho bora zaidi hautubii kwa kujiua, bali unatubia kwa kunyenyekea zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kitu chochote ambacho kwamba kimetengezwa, bila shaka mtengezaji atakuwekea mwelekeo wa kutumia hicho kitu ili kiweze kudumu. Na sisi wanadamu tumetengezwa na kuumbwa na Allah tabaraka wa taala, na mwelekeo pekee tunaostahiki tuufuate ni wa Allah tabaraka wa taala. Na yeye mwenyewe kashasema, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, yeye hajui alichokiumba? Na yeye ni latif, mpole, mwenye habari na mwenye elimu ya kila kitu. Kwa hiyo hukumu iliyokuwa bora ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama mtu atakudhihirishia kuonesha hukumu hii imekunyanyasa, hukumu hii haijakupatia uhuru. Hatuko duniani kwa sisi kuwa na uhuru wetu. Yule aliyotuleta duniani, kwa kuwa hatujajileta wenyewe, lau ingekuwa tumejileta wenyewe tungesema tuna uhuru, lakini kwa kuwa inna Allaha aujadaka min al-adam, Allah amefanya upatikane baada ya kuwa haupo. Kwa hiyo uhuru wako utalingana na mipaka ya yule aliyokuleta duniani. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Quran, waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, ni yupi mwenye hukumu nzuri kwa watu ambao kwamba wako na yakini. Na yeye Allah ashasema huwa khairul hakimin, yeye ni mbora na ni mzuri zaidi wa hukumu. Na lazima awe ni mzuri kwa sababu hukumu yake imefungamana na hikma, na hikma ni kuweka kitu kinachofaa sehemu inayofaa kwa njia inayofaa wakati unaofaa. Na bila shaka Allah ni hakim kwa kuwa kila kitu amekiweka mahali panapofaa. Na si lazima sisi ili tutekeleze alichotuamrisha Allah, ni wajibu tujue kuna hikma gani kwa yale aliyotuamrisha. Tukijua ni kheri, na tusipojua wajibu wetu ni kusema sami'na wa ata'na, wala tusiseme sami'na wa asaina. Allah tabaraka wa taala kila kitu amekiweka na hikma yake. Ndo maana kuna yale aliyotuamrisha na yote tulioamrishwa, bila shaka tukiangalia kwa undani zaidi utapata ni faida kwetu, na yote aliyotukataza tukiangalia kwa undani zaidi utapata yako na madhara au na maradhi kwetu. Allah tabaraka wa taala ni hakim kwa sababu yeye hakuna yoyote anayedhulumiwa kwake. Kwanza ni hakim kwa kuwa yuweka kila kitu mahali inapostahiki kuwekwa. Pili ni hakim kwa kuwa yeye ni mwadilifu, hakuna yoyote anayedhulumiwa na Allah na hakuna yoyote atakayedhulumiwa na Allah. Ikiwa Allah tabaraka wa taala atajalia siku ya Kiyama mbuzi aliyokuwa na pembe aliyomuumiza mbuzi mwingine asiyokuwa na pembe watafufuliwa hadi ifanywe uadilifu na kila mmoja amlipe mwenzake. Je, itakosekana uadilifu huo baina ya Allah na waja wake? Haiwezekani. Kwa hiyo Allah ni hakim ambaye kwamba ni mwadilifu, na hakimu huyu ni hakimu wa ajabu sana, kwa kuwa yeye ndo hakimu, yeye ndo shahidi, yeye ndo mwenye kukuadhibu. Zote hizi ziko kwake. Ndo Allah akasema wallahu ala kulli shay'in shahid. Hakimu huyu hahitaji shahidi yoyote mwingine, yeye mwenyewe ni shahidi na hahitaji ushahidi wako wa kuongea, bali hakimu huyu yuko na uwezo wa kuongelesha viungo vyako, bali yuko na uwezo wa kuongelesha mwili wako kiujumla. Ndo Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'an, hatta idha jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba ndimi zetu zitatoka ushuhuda, si kwa kuwa zitaongea ndimi kwa yale tunaokusudia sisi ziongee, bali zitaongea ndimi kwa yale ambayo kwamba yalikuwa yanafanyika hapa duniani. Maajabu, subhana malik al-Quddus. Wewe tu ukiambiwa ukumbuke mambo uliyoyafanya mwezi mmoja nyuma, hauwezi kuyakumbuka yote, utayasahau. Lakini siku ya Kiyama viungo vyako vitatoka ushuhuda na yale yote ambayo kwamba uliyafanya duniani. Hili ni jambo la kushangaza sana. Miguu itatoka ushuhuda, mikono itatoka ushuhuda, lakini kinachoshangaza zaidi ni mwili ambao kwamba utaongea na utoe ushuhuda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah ni hakim ambaye kwamba ni mwadilifu, ambaye kwamba yeye ndo shahidi kwa kile anachokihukumu, na yeye ndo mwenye kukuadhibu kwa yale ambayo kwamba umeyafanya na kupatia hukumu ambayo kwamba inastahiki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tumiminie rehma zake kwa makosa mengi tuliyokuwa nayo. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jambo lingine baada ya kueleza kwanza Allah ni hakimu, yuko na hikma. Pili, Allah tabaraka wa taala ni hakim, yuko na elimu ya kila kitu kinachofanyika. Na tatu, Allah ni hakim kwa kuwa yeye ni mwadilifu kwa hukumu anaotoa. Haya mambo matatu yamefanya Allah tabaraka wa taala awe ndo hakim. Allah anafahamu kila kitu, Allah anajua kila kitu. Hakuna chochote ambacho kwamba tunaweza kukifanya tukakificha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini tunasikitika ya kuwa tuko na ujasiri wa sisi kuweza kujificha viumbe wasituone kwa machafu tunayoyafanya, lakini ujasiri tunaupata kuendelea kufanya machafu yale, hata kama tuna yakini ya kuwa Allah anatutizama na anaona na anajua tunachokifanya. Hili ndo tatizo kubwa ambalo kwamba Allah ametutahini nalo.
Ndo mmoja katika maulama alipokujiwa na mshairi anasema, idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakayfa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini. Pindi Mola wangu atakaponiambia hivi, hujaona haya unaniasi mimi na unaficha maasia yako kwa viumbe kama wewe, na unaendelea kuniasi mimi ukiwa na yakini na kuona, ni kitu gani nitamjibu Mola wangu wakati huo? Jambo la pili ni wajibu wenu ama ni wajibu wa madada zetu na mama zetu na mabinti zetu, alaiki an tudriki anna saadataki wa karamataki murtabitatun tamamul irtibati bihadha ad-din wa bitta'ati rabbil alamin waltizami ahkamihi wa shar'ihi. Ni juu yako udiriki na ujue kwamba furaha yako na utukufu wako umefungamana kikamilifu na hii dini, na umefungamana na pale utakapomtii Mola wako mlezi na utakapojilazimisha na kujifungamanisha na hukumu zake na sheria zake. Pale mwanamke wa Kiislamu atashikamana na sheria za Allah, mwanamke wa Kiislamu atamtii Allah kwa yale aliyomwamrisha, hapo ndipo atapata thamani yake, na hapo ndipo atapata karama, utukufu wake, na hapo ndipo atapata saada na atapata furaha katika maisha yake. Wallahi wengi wanahitajia furaha, lakini masikitiko ni kuwa tunadhania ya kuwa furaha yetu itatimia pale tutakapomkasirisha Mola wetu. Ndio ukaona hata harusi hazitimii na hazionekani ni harusi zilizokamilika isipokuwa pale itakapopatikana laana katika harusi zile na pale atakapoghadhibishwa Allah katika harusi hizo. Haiwezekani sisi tuishi kwa furaha wakati tumemghadhibisha Mola wetu kwa matendo yetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi al-Qudusi aliyopokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala anasema, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja katika waja wangu anafanya jambo ninalolipenda kisha aliwache afanye ninalolichukia, isipokuwa na mimi nitamtoa kwa hali anayoipenda nimpeleke kwa hali inayomchukiza. Ndo Allah akasema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah abadilishi yale yaliyomo kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyomo kwa nafsi zao. Inna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hakuwa ni mwenye kubadilisha neema aliyowaneemesha watu mpaka pale watu watakapobadilisha mafungamano yao na Mola wao. Kwa hiyo ujue wewe dada ya Kiislamu kwamba utukufu wako, heshima yako na furaha yako inapatikana pale utakapofungamanisha nafsi yako kwa kumtii Mola wako na kutekeleza sheria za Allah tabaraka wa taala. Leo utapata watu wanasema kwamba dini ya Kiislamu ni dini imemnyanyasa mwanamke, lakini asli ya dini ya Kiislamu ni dini iliyomtukuza, ni dini iliyomtukuza zaidi tena zaidi mwanamke. Hii dini ya Kiislamu. Manake zamani, wakati zamani ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike anaona kambe ni aibu kwake. Na Allah tabaraka wa taala ashasema katika Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Mmoja wao akibashiriwa kwamba ana mtoto, amepata mtoto wa kike, Badala afurahike, anaona kwamba hii ni nuksi imeingia katika maisha yangu. Inabadilika uso wake kuwa mweusi kwa dhiki na habari mbovu aliyopewa, na anajiuliza, je, huyu mtoto niendelee kubaki naye pamoja na kuwa ni udhalilifu kwa jamii, au nimtie moja kwa moja kaburini na nimalizane na yeye? Ndio kapata Waarabu walikuwa wakiwaua zaidi watoto wao na wakiwazika watoto wao. Ndo Allah katika Qur'an akasema, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Na huyu mauuda ni binti ambaye kwamba anazikwa akiwa mdogo na akiwa hai. Atauliza siku ya Kiyama, kwa kosa lipi mimi nimeuawa, tatizo ni nini? Kwa hiyo hii dini ya Kiislamu imekuja kukuondoshea dhulma wewe mwanamke uliokuwa ukifanyiwa. Bal hata Mayahudi walikuwa wanaamini kwamba pindi wanapochinja mbuzi ni haramu yale yaliyomo ndani ya mbuzi kwa mwanamke kula. Yani ilikuwa ni haramu mwanamke kula mfano kama maini kwa yule mbuzi aliyechinjwa. Lakini yule mbuzi ambaye kwamba ni mzoga amekufa bila kuchinjwa, yani ni mbovu, hapo unashirikiana mwanamume na mwanamke kula mbuzi yule chochote anachotaka kula. Ndo Allah akasema katika Qur'an, waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakum maytatan fahum fihi shuraka. Na wanasema yale yaliyomo ndani ya matumbo ya huyu mbuzi ni haramu kwa wake zetu na kwa wanawake kiujumla, na ni haswa kwa sisi wanaume peke yake. Lakini iwapo atakuwa ni mzoga amekufa bila kuchinjwa, hapo fahum fihi shuraka, wanashirikiana na wala hakuna uharamu wowote. Sasa kweli dini hii imekuja kumnyanyasa mwanamke ama imekuja kumtukuza mwanamke? Mwisho kabisa, kuonesha dini hii imekuja kukuthamini zaidi wewe mwanamke na kujali haki zako. Mayahudi walikuwa wana itikadi mwanamke akiwa katika siku zake hufai kuishi na yeye nyumba moja, wala hufai kula na yeye sahani moja. Sasa akiwa katika siku zake anajengewa khauha ama khukha, nyumba ya nyasi ama nyumba ya kibanda shambani huko, yuaketi peke yake, yualetoa chakula ale huko mpaka siku zake ziishe ndo aweze kuketi na bwanake. Kwa hiyo hii dini ya Kiislamu ni dini imekuja kumpatia mwanamke thamani yake na imekuja kumuondoshea mwanamke dhulma alizokuwa akifanyiwa. Kwa hiyo saada ya mwanamke anaipata akifungamana na sheria za Allah na kumtii Mola wake. Wa anna hadhaki wa nasibaki min as-saadati bihasabi hadhaki wa nasibaki bihasabi hadhiki wa nasibiki min at-ta'ati wal-iltizam. Kiasi cha furaha yako katika dunia hii italingana na kiasi cha mafungamano yako na maamrisho ya Mola wako. Pale unapomtii Allah zaidi, basi furaha yako itakuwa kubwa zaidi. Pale unapomwasi Allah zaidi, basi furaha yako itakuwa chini zaidi. Allah ashasema, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, yoyote atakayefuata uongofu wangu basi hatakuwa ni mwenye kupotea na hatakuwa ni mwenye kupata madhara na hatakuwa ni mwenye kupata mashaka. Ataishi akiwa ameongoka na ataishi akiwa katika saada, hayuko ndani ya mashaka. Hilo ni jambo la pili, dada wa Kiislamu, naomba ulitilie maanani. Ama jambo la tatu, alayki tanabbuha waffaqaki Allahu ila anna almuslimata laha fi hadhihi alhayati a'da'un kuthur yas'auna lilitahati bikaramatiha wa khalkhalati sabili 'izziha wa falahiha wa sa'adatiha wa iqa'iha fi ham'ati ar-radhilati wal fasad. Ni lazima dada wa Kiislamu ujue kwamba hakika yoyote Muislamu katika wanawake hasa na kwa Waislamu kijumla, katika maisha haya Uko na adui wengi wanaenda mbio kuiteremsha na kuishusha karama yako, kushusha heshima yako, kushusha utukufu wako, na zote barabara za kufanya wewe uwe na izza na uwe ni mwenye kufaulu na uwe na furaha wamezitia dosari, na wanampelekea mwanamke aingie katika matope machafu na katika ufisadi. Wayuqaddimuna fi sabili dhalika kulla ma yastati'un, na wanatanguliza kwa kufikia malengo yao haya chochote wanachoweza kukitoa. Malengo haya kila kitu wanachoweza kukitoa wanatanguliza. Ndio ukaona leo hakuna chochote ambacho kwamba ni cha ufisadi katika ulimwengu huu isipokuwa wanawake wanatuongoza. Hakuna. Ni hivi karibuni tu, si mbali, imeanzishwa TikTok. Mnajua TikTok? Msiniambia mjui, lazima mtakuwa mnajua. Na kitu kibaya ambacho kwamba wengi katika madada wameweza kulaghaiwa nacho ni kwa kuwa wakipata views nyingi wanapata magifti na mazawadi na mapesa. Na hii ikapelekea madada zetu wakafadhilisha pesa hata kama watapata moto, wakafadhilisha pesa hata kama watakosa thawabu. Ndio kaona wengi wengi wanaoharibu ama wanaoinusha hisia za vijana wengi katika mtandao wa TikTok ni madada wa Kiislamu, hata si Wakristo, wa Kiislamu. Nimesema urongo ama nimedanganya? Tatizo ni nini? Tatizo ni kuwa wao wanahitajia faida ya haraka, hata kama watangojewa na adhabu inayochelewa. Na Allah ashasema, man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fima nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yoyote ambao kwamba yotaka apate kile cha haraka, apate faida ya haraka, apate ladha ya haraka, utamu wa haraka, tutampa, lakini mwisho kuna moto unamngojea. Ndo hawa waliochagua hili la haraka, Allah akajalia na akawapatia kingi zaidi. Allah anasema katika Quran, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyapuuza na kuketi mbali na kuyasahau yale wanaokumbushwa na kuelekezwa, hapo ndipo tumewafungulia milango ya kila kitu. Wakawa wao ndo mabilionea, wao ndo wenye pesa zao. Mtu akwambia mimi nikiingia live na umevaa vibaya vibaya, hujui nguo ulizozivaa umevaa zistiri zikustiri ama umevaa kuwalingania watu kwa starehe. Sababu nguo zinazovaliwa ni aina mbili, wavaa ujistiri ama wavaa wamuongelesha mtu kwa njia ya vitendo kwamba wataka kustarehe. Na hili ndo watu wamekosa kulielewa, na hasa madada zetu wamekosa kulifahamu. Anajali kuingia live kama ni TikTok, muhimu apate gift, apate zawadi, apate yote hayo. Subhana Malik al-Quddus. Zamani ilikuwa mtu yofanya machafu, lakini yuogopa watu wasimuone. Lakini leo ni fakhri mtu afanye machafu na apate views nyingi. Leo ni fakhri mtu afanye machafu alafu akwambie mimi video yangu iko na 500,000 views, watu wote wametazama. Hebu piga mahesabu, kila yule aliyotazama dhambi yeye amepata na dhambi lake umebandikizwa wewe uliosababisha apate dhambi. Itakuwa una madhambi kiasi gani? Tuko katika dunia ambayo kwamba leo tutahesabu madhambi yetu sisi wenyewe hatuwezi kufikia kiwango na kujua idadi ya madhambi yetu. Je, pale tunapobandikizwa na madhambi ya wengine, kwa kuwa sisi ndio tumewasababishia hayo madhambi, tutakasirika ama tutafaulu kweli? Kwa hiyo lazima tujue ya kuwa maadui zetu wanatufanyia vitimbi usiku na mchana. Na hili lilisema katika Qur'an, pindi watu wanapokuwa motoni Wanawaambia wale ambao kwamba ni wababe, waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Aya nyingine, fahal antum mughnuna 'anna min adhabi llahi min shay. Mwisho hao watu wanawajibu wasema, qalu law hadana Allahu lahadainakum sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Watu madhaifu watawaambia wale waliokuwa wakiwapoteza, nyinyi mlikuwa mkitulingania kwa maovu na machafu, je, leo mnaweza tusaidia na hii adhabu? Wale watawajibu, na sisi ambao kwamba tuliwalingania kwa machafu na maovu, lau Allah angetuongoza sisi pia sisi tungewaongoza. Watawajibu waambie, ikiwa sisi tumewalingania kwa machafu, nyinyi kukubali kwenu ule uchafu ilikuwa tayari nyinyi mwafanana sisi, basi nyinyi mungetuongoza, kwa nini nyinyi mnatuiga sisi? Mwisho hao watu madhaifu watawaambia, bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, bali vitimbi vya usiku na mchana mliokuwa mnatufanyia pindi mlipokuwa mnatuamrisha sisi tumkufuru Allah na tujalie mshirika anayeshirikiana na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hao wote ni wafanyikazi wa shetani wanayetuamrisha sana kumaasi Allah tabaraka wa taala. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani ni adui yenu, basi na nyinyi mumfanye adui. Kwa hiyo kitu cha pili dada wa Kiislamu, kitu cha tatu dada wa Kiislamu ajue ya kuwa maadui wake ni wengi wanaomzunguka kwa kila njia. Ndio ukaona leo dada wa Kiislamu akijistiri vizuri, akavaa hijabu zake, gloves zake, anaambua ashajifanya kuwa bibi wakati yeye bado ni binti. Na wengine hawezi vaa hivyo kwa sababu wanajua wataonekana wao washazeeka wakati bado hawajafikia umri wa uzee. Lakini mimi nitawaambieni, tomato inauzwa bei rahisi kwa sababu imeanikwa barabarani yapigwa na vumbi, na dhahabu inauzwa ghali kwa sababu imehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo thamani yako utajiekea mwenyewe. Ikiwa huwezi jiheshimu au utaheshimiwa, na ukijua una thamani zaidi basi utajihifadhi zaidi. Ingawaje ukijua hauna thamani utajiacha wazi zaidi. Jambo lingine la nne, alayki an tu'mini imanan jaziman anna at-tawfiqa was-salaha wal-istiqama wa tahaqquq al-khairi wal-baraka wal-karama biyadi Allah jalla wa ala, fahuwa alladhi biyadihi azimmatu al-umuri wa maqalidu as-samawati wal-ard. Ni lazima uamini imani ya uhakika na imani kamili kwamba kupata tawfiq na kupata salah kwa kutengezeka, wal istiqama na kuwa na msimamo katika khairi, wa tahaqquqil khairi wal baraka na kuhakikisha khairi na baraka, wal karama biyadillah, haya yote yako kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala na yako kwa mkono wa Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu anaongoka kwa yeye mwenyewe kutaka uongofu tu, bal pale unapotaka na Allah anakutilia tawfik. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin walladhina ihtadaw zadahum huda walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim. Kwa hiyo pale ulipoongoka wewe ulioongoka, mshukuru Allah kwa kuwa amekuchagua miongoni mwa wale ambao kwamba wameongoka. Na yule aliyopotea usimdharau, usimkejeli, usimkebehi, bali muombe Allah asikupatie mtihani kama aliyompatia yule, na muombe Allah ampatie taufiki yule aongoke kama vile umeongoka wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu unachopendelea nafsi yako.
Na kama vile unapendelea upate radhi za Allah kwa nafsi yako, unapendelea upate uongofu wa Allah, wapendelee wengine, na bila shaka ukiwapendelea wengine utakuwa ni wenye kuwavumilia mpaka Allah aweze kuwaongoza. Kama daktari anampendelea mgonjwa apone, ndo maana hata yule mgonjwa maumivu anayoyapata akimtusi daktari matusi yote, daktari hatagoma kuacha kumtibu, bali ataendelea kumtibu. Anajua huyu akishapona atakuja kunitaka radhi kwa matusi yote aliyenipa. Kwa hiyo lazima uamini ya kuwa uongofu wote unatoka kwa Allah. Na subhanallah, sisi Allah ametupenda sana sana sana, kwa kuwa sisi ametupatia kitu ambao kwamba hajapewa babake na hajapewa baba wa manabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wakati ni kipenzi cha Allah, amemuomba Allah ampatie hicho kitu, lakini Allah amekataa kumpa. Sisi Allah ametupenda sana kwa kuwa ametupatia kitu ambacho kwamba Nuh alayhi salatu wassalam, mtume wa kwanza, amekiomba na Allah hakumpatia. Sisi Allah anatupenda sana kwa kuwa ametupatia kitu ambacho kwamba Lut alayhi salatu wassalam amekitamani na kukiomba, lakini Allah hajampa. Sisi Allah tabaraka wa taala ametupenda sana kwa kuwa ametupa kitu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekiomba, pamoja na kuwa ni kiumbe bora na ni kipenzi cha Allah, na Allah hajampa. Nabii Allah Ibrahim ameomba babake awe Muislamu na Allah kumjalia babake kuwa Muislamu. Biidhnillah, mimi na nyinyi baba zetu ni Waislamu. Nuh ameomba mtoto wake awe Muislamu na Allah akujalia mtoto wa Nuh kuwa Muislamu, bali akasema inna bni وقال نوح رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. Ameomba lakini Allah hakumpa. Nabii Allah Lut ametamani laita angepata mke wake angekuwa Muislamu, lakini subhanallah mke wake alikuwa kafiri. Wadaraba Allahu mathalan wadaraba Allahu ضرب الله للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameomba sana ammi yake Abdul Muttalib awe Muislamu, lakini hakujaliwa mpaka mwisho. Allah anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kwa hiyo sisi tumepewa taufik ya kupata huu Uislamu wakati hatujamuomba Allah tupe Uislamu, ametupatia Uislamu. Situmai ya kuwa tukimuomba Allah tupe pepo atatunyima pepo baada ya kumuomba pepo. Ikiwa ametupatia neema kubwa hali ya kuwa hatujamuomba, hawezi tunyima neema ya pepo baada ya sisi kumuomba. Muhimu tufanye bidii, na kila kitu kina sababu. Kama vile boti alitembei juu ya mchanga, ni lazima ulipeleke baharini ndo litembee. Na wewe ili uipate pepo ni lazima ufanye matendo mazuri yatakayokusababisha uweze kuipata pepo. Jambo la tano, yani ukishajua, jambo la nne nikimalizia, ukishajua ya kuwa kwamba Allah tabaraka wa taala ndo anatuongoza, ndo anatukirimu. Allah sema man yuhinillahu fama lahu min mukrim, yoyote atakayedhalilishwa na Allah hakuna mwingine atakayemkirimu. Na mara nyingi tunatakiwa tuombe dua hii, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya alladhi fiha maashi wa aslih li akhirati alladhi fiha maadi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Dua mzuri sana. Ewe Mola wangu, nitengezee dini yangu ambao kwamba ni msingi wa jambo langu na mimi kuwa duniani, na nitengezee dunia yangu ambao kwamba ndani yake kuna maisha yangu, na nitengezee akhira yangu ambao kwamba lazima nitarudi nije huko akhira niwe ni mwenye kuhesabiwa, na nitengezee uhai wangu wa duniani uwe ni mimi kuzidisha kila ninapoishi nazidisha khairi, na ujalie kufa kwangu ni raha kwa mimi kusalimika kwa madhambi, kusalimika kwa kila shari. Jambo la tano, an An yakuna akbar ihtimamuki fi hadhihi alhaya an tahdhi binaili alkaramati inda Allah, iwe mazingatio yako na bidii yako katika maisha ya dunia upate utakatifu na daraja mbele ya Allah. Usitake uwe ni mtu bora mbele ya viumbe, taka kuwa mtu bora mbele ya Allah, kwa sababu viumbe watakavyosema, watakavyofanya, wao hawana uwezo wa kukuhukumu wewe kuingia motoni wala kuingia peponi. Kwa hiyo kikubwa ni mufanye bidii kupata daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala na kupata saada na ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Wa an tas'adi bima a'addahu Allah liibadihi almukramin alladhi qala Allah fihim ulaika fi jannatin mukramin, ulaika fi jannatin mukramun. Na upate saada ili uwe ni mwenye kukirimiwa, na si kukirimiwa duniani, bali kuwa ni mwenye kukirimiwa ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtakatifu na mbora zaidi kati yenu ni mchaji Mungu zaidi. Faman ibtagha alkaramata min ghairi hadha as-sabili fa innama yarkudhu fi sarabin wa yas'a fi sabili khaybatin wa khusranin wa tabab. Yoyote ambao kwamba atatafuta utakatifu na utukufu na ubora zaidi kinyume na barabara hizi, basi itakuwa anaenda mbio katika sarab, anakimbilia sarab. Sarab sijui nyinyi Kiswahili mnahitaji, ni pale unapotembea jua kali, ukiangalia mbele kule una maji, lakini kila ukienda waona ni kawaida, hamna maji yoyote. Hiyo ni sarab. Kwa hiyo pale unapotaka wewe kuwa ni mtu bora, kuwa ni mtu mwenye kukirimiwa, wakati ufanya na umridhisha Allah, ni sawa sawa na mtu anaenda mbio akiwa na kiu kukimbilia sarab. Yale maji unayoyaona, mtu yuko na kiu sasa barabarani, jua kali, yaona maji ndio yale yakimbilia anywe, lakini kila akifika yaona ni barabara ya kawaida, wala hamna maji. Jambo la sita na mwisho kabisa, alayki an ta'lami anna ahkam ash-shar'i muta'alliqati bil mar'a sha'nuha ka sha'ni ahkami ad-din kulliha. Ni wajibu wako dada yangu wa Kiislamu ujue kwamba hukumu za kisheria zinazofungamana na mwanamke ni sawasawa na hukumu zingine zinazohusiana na dini, hamna tofauti. Utapata mwanamke mashaallah, yeye amefungamana na swala tano, lakini ikija kwa masala ya kujistiri yaona ni kitu simple and easy, ni kitu chepesi, hakitilii manani. Kama vile Allah amekuamrisha usali, Allah huyo huyo amekuamrisha ujistiri. Na wengine utapata walillahi alhamdu wameshikamana na swala tano, lakini wakitoka kwenda kuswali wanatoka wamejifukiza maudi, wanatoka wamejipaka marashi. Subhana Malik al-Quddus, udi wako na marashi yako yaache yanukie kwa mume wako, yasinukie nje. Ayyuma imra'atin ista'tarat wa marrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya, wa ayyuma imra'atin ta'attarat aw massat tiban faaradat an tusalli fala tuqbalu salatuha hatta taghtasila kaghusliha min janaba. Asema mwanamke yoyote ambaye kwamba atajipaka marashi apite mbele ya watu, watu wasikie harufu yale marashi, yani marashi wayasikie tu, sawa wameyapenda, sawa hawajayapenda, sawa wamemtamani yule ajipaka marashi haya, sawa hawajamtamani, lakini huyu mwanamke tayari ashahesabika kwamba amezini. Na mwanamke huyu akubaliwi swala yake mpaka aoge josho la janaba, kwa sababu amehesabika amezini. Kwa hiyo inabidi aoge josho la janaba ndo abidi asali, ndo swala yake iweze kutakabaliwa. Kwa hiyo tusipuuzie mambo ya hukumu ya kisheria yanayofungamana na wanawake, tukafanya hukumu ya sheria nyingine ni aula na haya yanayofungamana na wanawake hayana ubora. Yote ni sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na zote hukumu hizi zimewekwa kwa umahiri na ustadi na vizuri na zina kheri zaidi. Subhana Malik al-Quddus. Angalieni Fatima radhiallahu anha, yeye alipokuwa akiona wakati wake yale majanaiza yabebwa, alisikia vibaya sana, Akasema kwamba mimi pia nikifa nitabebwa hivi. Maanake janaiza zamani ilikuwa ni kama hii meza, ina mikono miwili mbele na ina mikono miwili nyuma, lakini kama hii meza ufiniki, maiti hiyo aketishwa juu hapa ikiwa imefungwa sanda na iliyobebwa, kila mwenye kutizama anamuona. Sasa Fatima radhiallahu anha akasema, subhanallah, na mimi nikifa nitabebwa hivyo. Yani watu wataona figa yangu kwamba Fatima amenona au amekonda, Fatima ni mrefu au ni mfupi, kila mmoja ataona. Je, itadhuru nini watu wakiona wakati wewe ni maiti ushafungwa sanda? Ni nani atakayetamani maiti? Na wewe umestiriwa. Lakini hivyo hivyo ilikuwa jambo hili linamkereketa zaidi Fatima. Mwisho Ummu Salama akamwambia, nimeona Habash Ethiopia janaiza zao zimefungwa. Fatima akaamrisha atengezewe janaiza ambalo kwamba limefinikwa ili astiriwe hata akiwa maiti. Huyu yuona haya kudhihirika kiasi cha umbile lake baada ya kuwa amekufa, lakini waliokuwa na uhai wanaona ni fashion na maendeleo wakidhihirisha maumbile yao katika jamii. Kitu cha uhakika ambao kwamba tunatakiwa na mnatakiwa mjue ni kuwa ikiwa hautajistiri kwa khiari hapa uko duniani, ni lazima ukiondoka duniani utastiriwa kwa lazima. Sasa ni saizi tujue hizi hukumu za kisheria na madada zetu wafungamane nazo zaidi na wawe na haya zaidi. Sasa tuko wakati ambao kwamba uzinifu umekithiri sana, na waliokithirisha na kusababisha uzinifu kukithiri ni wanawake. Na hii ni ukweli ama ni urongo? Maanake mara nyingine tunaweza sema hivyo ukasema Sheikh unatukandamiza sana, kila kitu unatusingizia. Lakini huu ndio uhalisia na ukweli zaidi. Lau wanawake wangejistiri itakiwavyo, basi uzinifu ungepungua. Lakini pale walipokosa kujistiri, imekuwa ni kama chakula kilichoachwa wazi, hakikosekani mende kukitembelea. Mwisho kabisa, jueni ya kuwa ikiwa mwanamke kutojistiri ni fashion, basi fahamuni ya kuwa fashion hii wanyama wametutangulia, kwa sababu hakuna mnyama yajistiri, si ndio? Kwa hiyo ikiwa pale unapoona ni fashion wewe uvae buibui mbele liko wazi kabisa. Kule Kenya kuna mabuibui hata yanaitwa please call me. Mnajua please call me? Tafadhali naomba unipigie, si unibipu, unipigie. Na haya mabuibui yote yanatengezwa kutoka Fransa. Na subhanallah, sasa tuko wakati ambao kwamba watu wanagharamika ili waingizwe motoni. Yaani mtu agharamika ili aingizwe motoni. Ikifika kila Eid, subhanallah, lazima kila mwanamke atamsumbua bwanake au binti atamsumbua babake. Fashion imetokea, buibui la fashion la sasa. Mimi nalitaka pesa ngapi? 250,000 ama 300,000. Zingine mpaka 500,000, 600,000 zatolewa. Ukiangalia subhanallah, pesa nyingi imetolewa na kinachovaliwa subhana malikil quddus, yani mtu agharamika ili aingie motoni. Kwa hiyo pale mwanamke anakosa kujistiri, wapata vitu viwili vya hatari sana. Kitu cha kwanza, ukikosa kujistiri ni alama ya kuonesha Allah amekukasirikia. Kitu cha pili, ukikosa kujistiri ni sifa ya kuonesha wewe ni mtu wa motoni. Allah tabaraka wa taala alipomkasirikia Adam na Hawa akasemaje? Fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna. Allah alipokasirika tu moja kwa moja uchi wao umefanyaje? Ulidhihirika, wakawa wanachukua majani kujistiri kwa ule uchi wao. Kwa hiyo pale unapoona kuketi wazi zaidi ni bora zaidi, basi fahamu ya kuwa hiyo ni alama ya kuonesha Allah amekukasirikia. Ikiwa wewe washindwa kuvumilia jua kwa sababu ukijistiri joto ni lingi, jiulize swali, katika moto wa Allah na jua ni lipi unaoweza kulivumilia na ni lipi usiloweza kulivumilia? Je, utavumilia moto uachane na jua au utavumilia jua uachane na moto? Allahumma inna la naqdiru an nasbira ala harri shamsik fa kayfa nasbiru ala harri narik. E Mola wetu, Sisi hatuwezi kusubiria ukali wa jua lako, vipi tutasubiria ukali wa moto wako? Na pia pale mwanamke anapokosa kujistiri ni alama hiyo ya kuwa yeye ni mtu wa motoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema sinfani min ahli an-nari lam ara mithlahuma qat nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila. Watu wawili wenye sifa hizi ni watu wa motoni. Miongoni mwa hao watu ni wanawake wanaovaa mavazi yaliyokuwa wako uchi, wamevaa lakini bado wao wako uchi kwa kile walichokivaa. Kwa sababu kuna faida gani mtu avae vazi ambalo kwamba linatoa shape ya umbile alilokuwa nalo? Hakuna faida, bado ni vile vile tu, sawa sawa na mtu yuko uchi. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala wale wote ambao kwamba hawana mtihani huu awahifadhi, wasije wakapatikana na mtihani kama huu, na wale wenye mtihani huu Allah wapatie wepesi, warudi nyuma na wabadilike na wasamehe makosa yao. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tanuia radhi kurefushia, nitaomba hapa insha Allah niweze kukoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Hapa niko kikomoni, nasaha ni shaibaini juu yetu waumini, nasaha tuifateni. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.